Head to head. Wewe una akili timamu, Sarafina Jerry. Come on, you know what I'm talking about. So namshukuru Mungu and nimejifunza, so I cannot just take it like that. Lazima niweke msimamo na msisitizo kwamba okay, hivi vitu sivipata kirahisi. Album tano sio kitu rahisi. Like wewe ushakusikia nimemwaga wino na msanii gani afu kuona kama wino wangu umepea pea? So like I have to be proud of that. Kama nisipoheshimu hicho, it means siheshimu hata nyinyi mnaoni support. Kwa kama mtu akitake it negative, mimi nimezungumza tu ukweli. Kwa hiyo fine.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I wanna go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record. Si umeelewa? Bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them. Najua wana add impacts kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya. Vitu vipya vipo na vinafanyika.
Bwana Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekuvyo na ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang FC ni kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake, yani mashabiki wa Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hiyo.
I mean, ni kukariri tu, mimi naona ni kukariri. We don't have to do that every year. Sometimes natakiwa waache watu wakumiss. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio uonekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani nikitokea, si unajua nikitokea.
Harmonize, umejiita
By the way, Harmonize, tunakuona na ukaribu na Tanasha pia alicomment katika moja ya posti zako. Hatujawahi kujua kwa dhahiri labda ndio ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu nayo wowote kiivo. Ananifollow na mfollow, nimepost, amecomment for respect. Mimi ni mjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia hata kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema we ni president of Big Nyashi. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Tanasha ameniponza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Tena nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona, my mom. Leo nimempost, simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiwaletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua. I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa na uwezo hata akiwa anapika hivi nimeka zangu mgongoni nimerelax. Si umeelewa? So I want my kid to grow up like that. Yeah, so sikute hiyo comfort ndio imenifanya kawa konde. You never know. Kwa hiyo I can eat the president. Come on. Maybe I'm not, but I'm getting there. Alafu nimekuja kuna siku nita surprise nyie, hamtakuja kuamini. Natoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba. Eh? I'm a jigger, bro. Yeah, so you never know. What if I'm looking for Beyonce, my brother? Did you mind that? Bombo class.
Hivi hakuna msanii mwingine wa kike ambaye tutampata Konde Gang?
Yeah, kwanza kabisa hilo la msingi sana.
Kiasi gani mmemwonyesha Ibraah ushirikiano, umemsupport, inasawishi na nifanya kabisa okay, next year to introduce queen mwingine au king mwingine wa Konde Gang. Lakini definitely yani hiyo lazima. Thank you so much jamani. It's a Ibraah night. Nawashukuru sana kwa kuja jamani. No, usisukume. No, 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 no.
Mwakani kama hii haitoshelezi.
Hapana, ni kama nilivyosema tu kwa Bless wana, kwa sababu mimi naamini mtaa umenimiss sana na vingi vya kuonyesha mtaa zaidi ya nilivyovifanya. So
Kuna interview yako ulisema kwamba mimi simwogopi Harmonize wala Diamond, na Harmonize akaja kurespond kwenye interview kwamba kwenye collab inayokuja nitakuja kukuonyesha mdogo wangu kwamba unatakiwa uniogope sana, na leo ameweka kwamba hakuna mtu aliyewahi kuandika wimbo wa Kiingereza ukaenda viral na yeye ndo ataleta Grammy.
yeah.
Msimamo wako ukoje mpaka sasa hivi kwenye kuwaogopa hawa watu?
Mimi narudi tu kusema kwamba mimi simuogopi mtu yoyote na sihofii chochote kwa sababu ninachokifanya ni kazi yangu. So why nifanye kazi yangu wakati namuogopa mtu? Namhofia nani sasa?
So hata baba yako, babu yako wote waogope.
Yeah. I don't care.
Okay.
Yeah, of course.
That's the spirit.
Okay. EP yako unaitoa katikati ya kazi nyingi za wasanii, ikihusishwa pia na Marioo aliacha albamu yake.
Yeah.
Hatukukaa hata miaka hata mawiki hata miezi kama leo drop bwana lako, maanake competition ni kubwa pia Ibraah. Kipi umejipanga kwenye hili kwamba pengine nimewasikilizia mwaka umeenda ameachia maalbum na ma EP na kuja kumalizia la kwangu sasa?
Mimi niseme tu mziki wa Tanzania umekuwa sana. Na mimi ninachoamini kila shabiki ana sikio la kusikiliza mziki wake ambao anausikia kwamba huu ni mziki na kufeel kwamba huu ni mziki. So it's our time, kila mtu afanye kile kitu ambacho anaamini hichi ni faida kwangu na ndio msimamo wangu. So to me naona sio kweli nikae eti nisitoe wimbo kwa sababu fulani ametoa wimbo, kwa sababu mimi sili kwake. Yeye hanilishi na familia inanitegemea bro. So how come?
Sawa sawa.
Yeah.
Mwisho, swala mwisho.
Ibraah, kwenye EP yako msanii kutokea Tanzania amekuwepo Harmonize peke yake na amekuwa akifanya kazi na wasanii wa Tanzania wengi sana. Pengine nataka nipate maelezo kwa nini wasanii wa Tanzania wengine hujawapa time kabisa kwenye EP yako.
Harmonize ni msanii ambaye nakaa naye kwa muda mrefu, na hata nilivyotengeneza ya piano pia ilikuwa nitoe EP ya kwangu mwenyewe peke yangu, lakini nitoe nyimbo ambazo zote ni za kwangu mwenyewe nimefanya. Niliposikiza EP yangu, kulikuwa kuna wimbo ulikuwa uko nje, kwa sababu mara ya kwanza nilitaka nitoe nyimbo 6, lakini nikausikiza wimbo nikaona kama ni muda wake wa kutoka. So nikafanya verse ya kwanza nikampelekea mzee, nikamwambia mzee, nimeua jana verse moja, bless verse la pili hapa tuondoke. Yeah, so yeah.
Ibraah ni mtu busy sana, naamini pia hata watu wengi umealika pia. Katika watu ambao umealika pia Baba Levo mwaliko wake kwenye usiku wa leo pia upo ama hauja bless uwepo wake leo?
Mimi nimealika comedian wote, nimealika wachekeshaji wote, nimealika video vixen wote, nimealika Bongo Movies wote. So popote walipo wawe wamefika, wamefanikiwa kufika, kwa sababu swala langu lilikuwa ni la haraka kidogo. Hata nilipopost album yangu, EP yangu, ni kwa sababu nilistopisha mara ya kwanza kwa sababu ya janga la Kariakoo. So muda ulikuwa tena hauruhusu, na ndio maana nimetoa ngoma na bado naendelea kuwafanya mashabiki.
Asante. Hivi ni kweli unajifungiaga na Harmonize ili kuwakalisha wengine kwenye collab?
Wewe swali gani hilo?